Je, umekuwa ukijiuliza namna ya kuosha na kumoisturize nywele zako ili ziweze kuwa nzuri na zenye afya? Leo nitakuonyesha hatua muhimu ya kufanya ili kuzipa nywele zako muonekano mzuri na ziwe ni zenye kukua. Utaanza kwa kuziosha na shampoo. Zikishakuwa safi, uta apply deep conditioner au unaweza kuita steaming au unaweza kuita hair mask. Hakikisha unapaka steaming yako vizuri na ni vyema ukaweka nywele zako into parts ili zoezi la upakaji steaming liwe rahisi kwako. Utakaa na steaming yako for 45 minutes then utaiosha na maji ya baridi. Nywele zikishakuwa safi, uta apply leave-in conditioner. Leave-in conditioner yetu inasaidia kulainisha nywele na kufanya nywele zako ziwe laini wakati unachana. Kwa hiyo uta apply kidogo huku ukiwa unazichambua kama hivyo unavyoona, ili leave-in conditioner iweze kupenetrate kwenye nywele na kuenea kwenye kichwa kizima. Then unapaka hair cream au moisturizer ili kuzipa nywele zako unyevu. Hakikisha unapaka hair cream yako vizuri ili ienee kichwa kizima na nywele zako ziweze kuwa well moisturized. Baada ya hapo utapaka hair growth oil kwenye ngozi na kwenye nywele kwa juu ili kuseal in moisture na kufanya moisture ikae kwenye nywele kwa muda mrefu. Hair growth oil yetu inasaidia kukuza nywele, kujaza nywele, kutoa mba na kufanya nywele zako ziwe na afya. Baada ya hapo, zichane nywele zako taratibu kuanzia kwenye ncha kama unavyoona hivyo. Usichane nywele kuanzia kwenye ngozi hata kama zimetoka kuwa moisturized. Anza kuchana nywele zako taratibu kwenye ncha, na kama ukifata process hii kwa uzuri na ukatumia product zetu, nywele zako zitakuwa laini, kwa hiyo itakuwa rahisi katika kuchana na hautaumia. Kama unavyoona nywele zimelainika, zimekuwa laini na ziko tayari kuzistyle na unaweza kustyle kwa mtindo wote utakaopenda. Kwa matokeo mazuri na nywele zenye afya, ni vyema kuosha nywele zako kila wiki na kuzimoisturize at least mara mbili kwa wiki.